Serikali inatarajia kupitia upya maslahi ya kada ya ualimu nchini ili kuendana na mabadiliko ya sera mpya ya elimu na mafunzo ya mwaka 2023, ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo yatakayoendana na sera hiyo. Hayo yameelezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika uzinduzi wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2023 katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center jijini Dodoma.
Leo tunapozindua sera na mitaala mipya, uwepo wa mitaala na sera peke yake haviwezi kuleta matokeo tunayoyataka. Kitakacholeta utofauti na kupata matokeo tunayoyataka ni utekelezaji wa sera yenyewe na mitaala ya kufundishia. Hivyo niitake Wizara ya Fedha ambayo ni mwezeshaji mkubwa, Mipango na Uwekezaji, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na TAMISEMI kuwezesha au kusimamia kikamilifu utekelezaji wa sera na mitaala hii mipya ili ilete matokeo yaliyokusudiwa. Pamoja na umuhimu wa rasilimali na miundombinu ya elimu, kiungo kikubwa, kiungo muhimu katika utekelezaji hii ni mwalimu, ambaye kwa maoni yangu ndiye kiongozi wa elimu. Hivyo katika maboresho haya lazima walimu au mwalimu awe katikati ya mduara wa maboresho yetu. Serikali itaendelea kuajiri walimu wenye sifa na kuwapa mafunzo stahiki ili waendane na mwelekeo wa sera hii. Aidha, tutapitia upya maslahi ya kada ya walimu nchini ili kuipa hadhi kada hii, kuipa hadhi inayostahiki kama mama wa taaluma zote duniani. Sera hii pia inamaanisha upanuzi wa miundombinu ya elimu, na kwa jinsi tulivyojipanga serikalini, ujenzi wa miundombinu ya shule ni jukumu la TAMISEMI. Hivyo niitake TAMISEMI iandae mkakati wa kutekeleza sera hii kwa upande wa miundombinu. Tunahitaji kuendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji kwenye sekta ya elimu nchini, hususan elimu ya amali, ili sekta binafsi izidi kutuunga mkono. Hivyo naitaka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana tena na Wizara ya Fedha iandae utaratibu wa PPP kwenye sekta ya elimu ili tuone jinsi tutakavyoweza kusukuma utekelezaji wake. Sera ni nzuri, yaliyolengwa ndani ni makubwa. Serikali peke yetu hatutaweza, na kutegemea wahisani peke yao hatutaweza. Dunia inabadilika, kila nchi, kila eneo lina changamoto zake, lakini tukienda pamoja na sekta binafsi tunaweza tukafanya vizuri.